Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida yetu Waislamu wa ulimwengu mzima, kila inapofika siku kama ya leo ya Ijumaa, tukajumuika katika nyumba za Mwenyezi Mungu tofauti tofauti kwa lengo la kutekeleza mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyokuja kutufundisha, ya kuelekezana na kufundishana na kukumbushana katika yale ambayo yatatunufaisha katika dunia yetu na akhera yetu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Baqara, waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Katika aya hii ni aya ya 111, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia baadhi ya itikadi zilizokuwepo na watu waliopita. Walikuwa wakiitakidi mambo ambayo kwamba yako tofauti na wanavyoitakidi wao. Mwenyezi Mungu atuambia, waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, walikuwa wakisema hatoingia peponi ila yule ambaye ni Myahudi au ni Mnasara. Walikuwa wakisema hivi, yaani pepo atakayeingia basi ni moja katika hayo makundi mawili, kama si Myahudi ni Mnasara, kama si Mnasara ni Myahudi. Wakisema maneno hayo, Mwenyezi Mungu akawajibu katika Qur'an akasema, tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio yao, hayo ni matarajio yao. Katika hili jibu la Mwenyezi Mungu, hili neno amaniyuhum ndilo ambalo leo twataka tulichukue tulieleze siku ya Kiyama litakuwa namna gani kwa baadhi ya watu. Tilka amaniyuhum, hayo ya kwamba atakayeingia peponi ima ni Myahudi ama ni Mnasara, hayo ni matamanio yao ama hayo ni matarajio yao. Kuna hili neno la al-amaniyu.
Al-amaniyu, wanatuambia ulama maana ya neno hili, hiya ahadithu nafsi almujarradati anil amal, ni yale mazungumzo ambayo mtu yayazungumza ndani ya nafsi yake na wala hana matendo yoyote anayoyatenda. Yani yeye kuna maneno tu yajiambia moyoni, lakini kwamba yuwafanya ili yale maneno ya moyoni yawe kweli, hafanyi. Hiya ahadithu nafsi almujarradati anil amal almuqtarini biha da'wa mujarrada, mazungumzo ambayo yamekutanishwa na madai matupu, madai meupe. Yaani maana ya maneno haya al-amaniyu ni pale mtu anapojipa matarajio na wala haendi mbio yawe ya kweli. Yuwajipa matamanio na wala haendi mbio yawe ya kweli. Ukamsikia mtu yuwasema, mimi nitajenga nyumba. Sawa, una harakati gani ya kutekeleza jambo hilo? Amejiketia, amejilalia mwenyewe, amejipumzikia, kisha yuwajiambia mimi nitamiliki gari, mimi nitakuwa na jambo kadhaa, mimi nitakuwa tajiri. Hii ndiyo maana ya al-amaniyu, yani una matarajio ambayo ni meupe tu, hakuna unalolifanya kuthibitisha matarajio yako ya ukweli. Hii ndiyo maana ya al-amani. Na sote twajua kwamba siku ya Kiyama hakuna kujuana wala hakuna kusaidiana. Na ikiwa mtu alikuwa na matarajio ambayo ni matupu, hayana matendo, pia hasaidiki nayo. Inshallah mtaingia peponi. Wafanya nini cha kuashiria wataka kuingia wapi? Peponi? Hakuna. Inshallah mtaingia Jannatul Firdaus. Ni harakati gani uzifanyazo za kuthibitisha kwamba wewe wataka uingizwe Jannatul Firdausi? Hakuna. Matamanio na matarajio kama haya ambayo ni meupe, hayana matendo yoyote, siku ya Kiyama hayawezi kumsaidia mtu. Na ndio maana siku ya Kiyama kila mmoja atakuwa akienda mbio kuitetea nafsi yake baada ya kugundua ya kwamba matarajio aliyokuwa akiyaweka hayawezi kumsaidia kitu chochote. Qur'ani yatujulisha kama kuna mtu matarajio yake siku ya Kiyama ndugu zangu watanitetea, siku ya Kiyama atawakimbia. Kama kuna mtu matarajio yake siku ya Kiyama familia yangu itaniokoa, mke wangu atakuwa na mimi, wanangu, siku ya Kiyama watamkimbia. Kama kuna mtu yatarajia siku ya Kiyama mali yangu itanisaidia pamoja na kazi yangu na position yangu zitaniokoa, siku ya Kiyama hawezi kukuta hizo zikimsaidia. Mwenyezi Mungu atuambia, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku hiyo ya Kiyama mtu ataanza kumkimbia ndugu yake, lakini isitoshe atamkimbia mamake na babake, isitoshe atamkimbia mkewe na wanawe. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo analo limpelekalo mbio, hana wakati wa kuweka matumaini kwa mtoto wala kwa nani wala kwa nani. Matarajio kama mtu aliyaweka yatakuwa yamemwangusha chini. Sehemu nyingine katika Suratul Mumtahina Mwenyezi Mungu akatuambia, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum, haitowanufaisha nyinyi, hazitowanufaisha familia zenu wala hawatowasaidia nyinyi watoto wenu. Siku ya Kiyama mutagawanyika, kila mmoja itakuwa nafsi nafsi, aikimbilia nafsi yake. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Enyi muloamini, mcheni Mwenyezi Mungu na muiogope siku, muiogope siku ambayo mzazi hatoweza kumsaidia mtoto wake wala mtoto hatoweza kumsaidia mzazi wake na kitu chochote. Hizi ni habari Mwenyezi Mungu yuwatupa ili kama mtu ana matarajio ameyaweka siku hiyo kwamba leo acha niharibu, si siku ya Kiyama fulani ataniombea yule, leo acha nivuruge, siku ya Kiyama siku na kitu fulani mimi kitanisaidia, basi matarajio hayo hayatokwenda kumsaidia mtu yule, kwa sababu alikuwa akiitaka janna, lakini anaoyafanya ni yale yanayopeleka motoni, wala sio yale yanayopeleka peponi. Sehemu ya mwisho Mwenyezi Mungu atuambie katika Suratul Mu'minun, fa idha nufikha fi ssur fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, litakapovuviwa parapanda, parapanda likilia, nasaba zote zimekatika, hakuna nasaba, hakuna kwamba huyu ni mtu wangu, huyu ni familia yangu, huyu ni mdogo wangu, wala hakuna kuulizana. Kila mmoja atakuwa ana lake limpelekalo mbio, kwamba hii nasaba yangu, hii damu yangu, zitakatika zote kwa sababu ya yale mambo yatakayokuwa yako siku hiyo. Sasa basi, ndugu zangu Waislamu, ikiwa hali siku ya Kiyama itakuwa hii, hakuna kujuana, hakuna kuulizana, hakuna kushughulikiana, nasaba zimekatika, kila mmoja yuenda mbio kujitetea yeye. Siku hii wale ambao ni makafiri bado hawajakubali kuipokea risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao hawajakuwa tayari kuikubali dini ya Uislamu, matarajio yao yatakuwa ni yapi? Hii Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ukiipitia utakwenda kugundua ya kwamba matarajio yao watakayoyaeka siku hiyo hayawezi kuwasaidia. Baada ya kwamba labda mtu alitarajia kitu fulani kitaniokoa, kitu fulani kitanisaidia, akifika hakuna hata kimoja, ataanza kubuni matarajio mapya huko, na yote yatafeli, hayawezi kumsaidia. Hivyo basi, tarajio la kwanza ambalo watalitaraji, tamanio la kwanza ambalo watalitamani wasiokuwa Waislamu siku ya Kiyama, watatamani jambo linaloitwa al-audatu ila dunya, kuregeshwa wapi hapo? Duniani. Watatamani kuregeshwa. Hiyo ni step one. Yani wakiona zile balaa, hapa dawa iliyoko ni sisi turegeshwe, tuamini, tufanye matendo mema. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yatuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, hal yanzuruna illa ta'wilah yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bilhaqq fahal lana min shufa'aa fayashfa'u lana au nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Katika Suratul A'raf Mwenyezi Mungu asema siku ya Kiyama wataanza kusema wale ambao hawakumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Wataanza kusema qad jaat rusulu rabbina bilhaqi, mitume ya Mola wetu, mitume ya Mwenyezi Mungu ilitujilia na haki, ilitujilia na dini, sisi tukakataa. Twakumbuka walikuja wakatuambia, lakini tukawaona hawana akili, tulikataa. Basi kwa kuwa tumekataa, leo mambo ni haya twayaona. Fahal lana min shufaa fayashfa'u lana, tunao wa kutuombea watuombee, twatamani wawepo. Wako wapi wakuombea? Hakuna. Kila wakiangalia kulia na kushoto, wa kuwaombea nani? Hayupo. Wanatamani jambo hilo haliwezekani. Watakwenda jambo la pili, watasema au nuraddu, au twatamani turegeshwe tena duniani, fanamala ghaira alladhi kunna na'mal, twende tukafanye mazuri tofauti na yale mabaya ambayo zamani tulikuwa tukiyafanya. Watakuwa wakitamani waregeshwe wapi? Duniani. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, ayuha nnas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mutafaulu. Yule ambaye bado hajakuwa tayari kuingia katika dini ya Uislamu na atie akili na mapema aseme la ilaha illa Allah, hapo ndipo atakapofaulia. La sivyo, siku hiyo anaowaona watu wa kuwajua yuwawajua, wa kumsaidia hayupo. Atatamani aregeshwe duniani, lakini jambo hilo haliwezekani kabisa. Mwenyezi Mungu hapa yuatueleza tamanio lao la kwanza siku ya Kiyama. Sehemu nyingine katika suratu Ibrahim, Mwenyezi Mungu yuataja masala haya haya, anatuambia wa andhiri nnasa yauma yatihimul adhab, ewe Mtume Muhammad, wahofishe watu, waeleze watu siku ambayo adhabu itawajilia. Fayaqulu alladhina dhalamu, siku hiyo adhabu ikiwa yaja, wale walodhulumu wataanza kusema rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'i rusul, e Mola, turegeshe tena, utupe muda kidogo tupate kuitikia mwito wako. Wale mitume uliowaleta watuite, sasa ukitiregesha tutawaitika ule mwito. Wanattabi'i rusul, na hiyo mitume tutaifuata. Ya Rabbi, turegeshe tena kidogo. Akija mtume tu kutuambia haya, Mungu yuasema tuko tayari kufuata, turegeshe. Lakini wapi kuregea? Bali Mwenyezi Mungu ameifichua siri katika Suratul An'am. Katika Suratul An'am aya 28 Mwenyezi Mungu amefichua siri. Huku kutaka kuregeshwa huku usione, hata wakiregeshwa watakufuru vile vile, hata wakiregeshwa watajisahau. Mwenyezi Mungu siri hiyo ameitoboa, ametuambia wala uruddu laadu limanuhu anhu, hata wakiregeshwa tena wataregelea yale yale waliokuwa wamekatazwa. Mlikuwa mnkatazwa kuiba, wataiba tena. Mnkatazwa kusema urongo, watasema urongo. Mmekatazwa kufanya jambo kadhaa, watalifanya, kwa sababu wao ni warongo. Wa innahum lakadhibun, Mwenyezi Mungu atuambie hao watu ni warongo, hata wakiregeshwa hawana ambalo watakwenda kulifanya. Ndugu zangu, tuelewe kuulingania ummati Muhammad uingie katika hii dini ya haki, dini ya salama, dini ya Mwenyezi Mungu ni jukumu letu sote. Kila mtume aliyekuja utumi wake ulikatika kwa kufa kwake au kwa kuja mtume mwingine, utumi wake uliisha, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utumi wake haukukatika mpaka kiyama kitakaposimama. Wao wanakubali alipokuja Nuhu, wanakubali alikuwa mtume wa Mungu, lakini stori yake iliisha. Alipokuja fulani alikuwa mtume wa Mungu, lakini kazi yake iliisha. Ila kwa Nabii Isa alayhi salam, hapa tu Ndio hawakubali kwamba kazi ya Nabii Isa pia ilifanya nini? Iliisha. Hapa peke yake ndipo ambapo wamesimamia. Mbona kule mwakubali, hapa mwakataa? Hata Nabii Isa habari yake na kazi yake ilimalizika. Kazi iliyofuatia ni kazi ya nani sasa? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukimwamini Mtume ukayafanya yale aliyofundisha, salama utaipata. Lakini usipomwamini Mtume Muhammad, siku ya Kiyama utaona yale balaa yaliyoko. Jambo la kwanza watatamani waregeshwe, lakini hakuna kuregeshwa. Tamanio lao la kwanza ni hilo. La pili, wakigundua ya kwamba kuregeshwa duniani haiwezekani, watatamani wafe. Watatamani vile walivyokufa hapa duniani ingelikuwa ndio imekufa, yani kufa ndio kwisha. Na tuelewe ndugu zangu, sisi Mtume namna alivyotupatia mafunzo ya Uislamu, tuko tayari kuzitoa roho zetu katika kuitetea la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hakuna kitu ambacho tumehimizwa kila mara tukikumbuke kama kifo. Yaani wewe Muislamu ukiishi hauruhusiwi kuishi bila kukumbuka kifo, utajisahau na utaangamia. Lazima uishi na kila wakati wakumbuka kifo. Kukumbuka kifo kwa Muislamu ni jambo la lazima, kwa sababu utakufa. Wao maisha wayapenda. Mwenyezi Mungu haya ametutamkia katika Qur'ani, yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana wama huwa bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar. Mmoja wao yatamani aekwe duniani umri wa miaka 1000, kama ambayo hiyo miaka 1000 itamuokoa na adhabu. Penda sana kuishi wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku nyingine, sehemu nyingine awaambia, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, kifo munachokikimbia hamkitaki kitawafuata tu, takufa tu. Sasa pamoja na kupenda kwao kuishi, hawapendi kufa. Siku ya Kiyama watatamani vile walivyokufa hapa duniani ingelikuwa ndio ishamalizika, au kama bado wamerejeshwa basi wafe tena, kwa sababu wameona hatari zilizoko. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Haqqa, watakuwa wakisema ya laitaha kanatil qadhiya, natamani kile kifo cha duniani kingelikuwa kimemaliza story. Yani umekufa ushakufa, wapi? Story haijamalizika. Hii dunia ni mtihani tu, majibu bado. Tukifa tukifufuliwa ndio result zitatoka. Kila mmoja atapata kulingana na aliyoyafanya hapa. Kwa hiyo kama yalikuwa maovu, basi huko kuna makali mtu yamsubiri. Mtu ni ajitahidi, ajilazimishe kufanya mazuri hivi sasa. Ule umri uliojaliwa, usikubali ukupotee katika machafu, usikubali upotee katika starehe. Kabla yako kulikuwa na watu waliofikiria watazimaliza starehe zote, wako wapi? Kabla yako kulikuwa na watu waliomiliki, walioshika, waliotawala, wako wapi? Wewe umekuja hivi sasa ili uzijue habari zao, usifanye kama wao. Ukishajua fulani aliangamia, wewe badilisha mapema kabla na wewe hujafanya nini, hujaangamia. Umri uliopewa hauna waranti, umri uliopewa hauna muda ambao wewe wako. Mungu ndo anayejua pumzi zako za katika saa ngapi. Patiliza katika wakati unapopumua, kabla pumzi hizo hazijafungika, ikawa sasa watarajia yale ulioyafanya peke yake, huna lengine. Kwa hiyo jambo la pili, wakigundua ya kwamba hawawezi kurejeshwa duniani, watatamani wafe wamalizike. Hakuna kufa mara mbili. Ukifa mara moja khalas, ukifufuliwa ni maisha ya milele yanayokuja mbele. Ikiwa utaingia motoni, motoni milele, na ikiwa utaingia peponi, ni peponi milele. Hakuna kufa mara mbili. Jambo la tatu, Jambo la tatu Qur'ani yatuchobolea katika mambo watakaoyatamani ni jambo linalotoka katika aya ya Mwenyezi Mungu inayosema yaumaidhin yawaddu alladhina kafaru wa asawu rasula law tusawwa bihimul ardh wala yaktumuna Allah haditha. Jambo hili law tusawwa bihimul ardh, watatamani ardhi ipasuke iwameze wapotee. Mambo wanaoyaona mbele yao watatamani ipasuke wadudumie wapotee. Hivyo ndivyo alivyotafsiri Al-Allama Ibn Kathir aliposema ai law inshaqqat, watatamani lau ardhi itapasuka, wabala'athum, na iwameze, mimma yarauna min ahwali almawqif, kwa yale walaoyaona makubwa ya ile mawqif, sehemu watu waliosimama kuhesabiwa. Wama yahillu bihim min alkhizyi walfadhihati wattawbikh, yale ambayo yamewashukia hizaya, fedheha, kutahayarishwa, kutahayari. Kila wakiangalia mambo yaliyoko pale wanatamani ardhi ipasuke, halafu wasambaratishwe, wasipatikane kuadhibiwa. Na ndio maana unapoishi na mwanadamu mwenzio ambaye bado hajasilimu, mpendelee kheri. Wakati mwingine ukiketi katika mazungumzo yenu, mwambie mashallah, ndugu yangu wewe utapendeza sana lau ungesilimu. Mwambie hata kama ni kwa lugha ya mzaha, wajua hatokubali, lakini mlinganie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikae naye mwasuhubiana, mwaenda huku na huku, mwafanya shughuli pamoja, katika ofisi mko pamoja, ama ni biashara mko pamoja, katika mabaraza mko pamoja, ama ni michezo mko pamoja, lakini kumkumbusha hata kwa mzaha, umwambie ndugu yangu, waonaje ukisilimu wewe? Haujawahi kumtamkia, wewe humpendelee kheri huyo. Wewe ambaye uko karibu naye hauwezi kumweleza hiyo kazi watakaifanywe na nani, na wewe ni mmoja katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe hauoni raha kwamba katika dini kuna mmoja aliingia kwa sababu yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Ali, alimwambia la an yahdiya bika Allahu rajulan wahida. Ali, Mwenyezi Mungu amuongoze mtu mmoja tu kwa sababu yako. Mtu huyu mmoja tu akaongoka, akaingia katika dini, akabadilika, sababu ni wewe. Mtume amwambia Saidina Ali, khairul laka min humurin ni'am ama khairul laka min ad-dunya wama fiha, jambo hilo ni bora kwako kuliko ngamia wekundu. Yani kwa sasa ni kama kusema kuliko mabilioni ya pesa, madola na nini, ni bora jambo hilo kuliko upate hao mapesa, au ni bora kwako kuliko hii dunia na vilivyomo ndani ya dunia, upewe wewe uambiwe ni milki yako. Hakuna jambo bora kama kumuongoza mtu, imeshinda hayo yote. Mtu mmoja amesilimu sababu wewe. Ingawaja masikitiko kwetu, atatokea mtu tayari kufuata dini ya Mwenyezi Mungu, atamueleza mtu nataka kusilimu, lakini wacha nifikirie, wala haipatilizi hiyo nafasi. Wafikiria nini? Kitu gani cha kufanya ubakie nyuma? Amua kwa moyo mmoja uingie. Hii dini si ya kulazimishana, ni kila mtu aingie kwa mapenzi yake na hiari yake. Wasubiri nini ndugu yangu? Mtu wafikiria basi sawa, utatumia muda gani? Wiki, hakuna neno, hata mwezi. Kwa nini usipatilize? Na siku akiwa tayari, niko tayari kuingia, ambebe huko kwanza mpaka afike naye msikitini kwa imamu, nakuja na huyu atakusilimu. Mbona hukumtamsha shahada huko? Kwani ulisikia wapi shahada mpaka itamshwe na shekhe, mpaka itamshwe na imamu? We huoni raha kumtamsha mtu kalimatu tauhid aingie katika Uislamu? Ama hujui kuitamka wewe pia? Kwani usimtamshe? Patiliza hiyo nafasi, ngaa siku ya Kiyama umwambie Mwenyezi Mungu, ya Rab, mazuri mengi sina, lakini kwa sababu yangu huyu mmoja Alisema la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, watatamani lau tusawa bihimul ardh, lau itawameza na iwasambaratishe kabisa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Qur'ani imetuhadithia wakiona hili pia haliwezekani, watatamani wageuzwe mchanga. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri atasema natamani mimi nigeuke mchanga. Maneno haya atasema wakati gani? Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatuambia yuhsharu lkhalqu kulluhum yawma alqiyama, siku ya Kiyama viumbe vote vitafufuliwa vyote. Albahaimu, wanyama watafufuliwa, wadawabu, wadudu ama wadudu watafufuliwa, watairu, ndege watafufuliwa, wa kullu shay, kila kilichokuwa na roho kitafanywa nini? Kitafufuliwa. Mtume asema fayablughu min adli llahi an ya'khudha liljammai min alqarna, Mungu kuonesha uadilifu wake ni wale wanyama ambao walikuwa hawana pembe wapewe pembe, wawalipizie kisasi wale ambao walikuwa wana pembe. Wale wenye pembe waliwadunga kwa kuwa wao hawana. Mungu kutimiza uadilifu na hawa atawapa pembe wadungeni. Baada ya kisasi kulipizwa cha wanyama kwa wanyama, Mwenyezi Mungu atasema kuni turaba, kuweni mchanga, wanyama wote wawe mchanga. Kafiri akiona wanyama wote wamegeuka mchanga, halafu akiangalia yeye kule apelekwako, ndio hapo Mtume asema fadhalika hina yaqulu lkafir, hapo ndipo kafiri sasa na yeye atasema ya laitani kuntu turaba, hata mimi pia natamani ningelikuwa ni mchanga, lakini hugeuzwi mchanga. Subiri uadhibiwe, subiri uadhibiwe. Wewe ulikuwa mkaidi. Kuna katika wao ambao ni makaidi, hata ukamweleza nini, aya zote muoneshe, mtolee hoja, weka debate, mtolee maandiko, mwambie hili na lile, atabakia pale pale. Leo atakaogeuke mchanga wewe? Hakuna kabisa jambo hilo. La tatu, watatamani wawe mchanga. Unapomuona mtu katika wao Mwenyezi Mungu yamneemesha, amfungulia, usitamani kile, siku ya Kiyama yuko mahali pabaya huyo. Ikiwa ataendelea hivyo afe hivyo, muombe Mwenyezi Mungu amuongoze. Kuna watu wana matendo mazuri katika wao, muombe Mwenyezi Mungu ajalie matendo yale iwe sababu wapige shahada wasilimu, kwa sababu bila ya hivyo wataumia. Na sisi ili kuwapenda wao ni lazima tuwaambie, lazima tuwaeleze, hili jukumu ni letu sote. Wewe sema innama alaika albalaghul mubin, wewe eleza, anayetaka kufuata atafuata, ambaye hataki atabakia kule kule, lakini kazi yako umeifanya ama hukuifanya? Umeifanya. Jambo la nne, jambo la tano ambalo Qur'ani imetuhadithia, wakiona hizi zote zimefeli, wakiona haiwezekani waregeshwe, haiwezekani wafe, haiwezekani wadidimizwe ardhini, wala haiwezekani wageuzwe mchanga. Sasa watakuja na jambo la mwisho, labda hapa twaweza kutoa fidia, tukajifidia, tukaachwa bila kuadhibiwa. Fidia yenyewe ni kitu gani? Watakuwa tayari kuwatoa watoto wao, wachomwe watoto ili waachwe wao. Watakuwa tayari kuwatoa ndugu zao, wachomwe ndugu ili waachwe wao. Wewe fikiria, mtu ambaye hapa duniani ukimgusia mwanaye yuaja mbio mkali, yuko tayari mwanaye atie jahannam. Ameona kitu gani mpaka hajali mtoto wake achomwe ili mradi aachwe yeye? Huo moto ameuona uko namna gani? Ameona balaa gani hiyo siku mpaka hajali kwamba utachukua mtoto mmoja, utachukua wote, utachukua familia yangu, mimi sijali, ili mradi niokoke. Sema wataka nini ya Rabbi? Qur'ani yatuambia hayo.
Qur'ani yatueleza yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, mwenye makosa siku ya Kiyama atatamani ajikomboe na adhabu ya siku ya Kiyama, ajikomboe kwa kuwatoa wanawe. Ni kama lau ataambiwa, wewe wachekesha sana wewe, watoto peke yake, haiwezekani. Qur'ani yaongezea sema wasahibatihi wa akhihi. Kama haitoshi chukua mke wangu, haitoshi chukua ndugu yangu, mimi tu niache. Akiona haitoshi bado yapelekwa motoni. Wa fasilatihi allati tuwihi, hata familia yake pia. Sisi ndo ukoo fulani, uko tayari ukoo wako wote uchomwe, wache wewe mtu mmoja. Akiona ukoo hautoshi, Qur'ani yasema waman fil ardi jamia, atakuwa tayari kuwatoa watu wote duniani. Ya Rabbi, wote waliosimama hapa choma wao, acha mimi. Yani wache wewe mtu mmoja ichomwe, wachomwe binadamu wote, wewe wakimbia kitu gani? Haiwezekani mtu siku hiyo kujikomboa, hakuna kujikomboa. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea haya haya, atuambia lilladhina stajabu lirabbihimul husna, wale waliojibu muito wa Mola wao, yani waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhusna, watapata pepo. Mungu atujalie katika hawa inshallah. Wale walioitikia muito wa Mtume alhusna watapata pepo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema walladhina lam yastajibu lahu, ama wale ambao hawakumuitika Mtume Muhammad, lau anna lahum ma fil ardi jamia, lau siku ya Kiyama watakuwa wana hivi vilivyoko ardhini vyote, siku hiyo wanavyo, wa mithlahu ma'ahu, na mfano wake pia wako navyo. Yani hii dunia vilivyoko mara mbili yake wanavyo wao siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asema laftadau bihi, watakuwa tayari kujikomboa navyo vyote vilivyoko duniani times 2. Mtu itakuwa hajali, ya Rabbi chukua, ili mradi yeye tu aachwe asiadhibiwe. Haya Mwenyezi Mungu ameyataja katika Suratu Ra'd. Sehemu nyingine katika Suratu Ali Imran Mwenyezi Mungu akatueleza haya haya, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, wale walokufuru na wakafa wakiwa bado makafiri, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bih, hatokubaliwa mmoja wao hii dunia aijaze dhahabu, hata kama atakwenda nayo kutaka kujikomboa, dunia yote ameijaza dhahabu. Ya Rabbi chukua mimi, haiwezekani kujikomboa kwa namna yoyote. Ndugu zangu, ili tuwe waumini wa kweli, ni lazima kile tunachojipendelea sisi tuwapendelee wenzetu. Hivyo ndivyo Mtume alivyotufundisha, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Wajipendelea wewe kwenda ukatiwe katika moto siku ya Kiyama? Jibu lake la. Ikiwa hujipendelei wewe kuadhibiwa, na mwenzio pia usimpendelee akafanywe nini? Akaadhibiwe. Yule uliye karibu naye, yule unayejuana naye, yule unayeishi naye nyumba moja, mumepangisha nyumba moja, yule muko ploti moja, muko mtaa mmoja, yule ambaye mwacheza mpira pamoja, wakati mwingine ule mzaha uweke pembeni, muelezee japo neno moja mawili, mpendelee khair. Mwambie ndugu yangu, na kuombea Mwenyezi Mungu siku moja akujalie uwe Muislamu. Ndugu yangu, waonaje ukaingia katika dini yetu hii ya Uislamu? Ndugu yangu, kwa nini haufanyi research ukawa wasoma kuhusu hii dini ya Uislamu ili utambue kwamba ni dini ya haki? Ndugu yangu, uwe wamuelezea maneno mazuri, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Huenda huyo mmoja akaitikia huo muito, akatamka shahada, sababu ni wewe, ukaingia katika ile hadithi, ni bora jambo hilo kuliko ngamia wekundu na kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, Tupatilize uhai hunu katika kutenda mema, lakini pia katika kuwalingania watu waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.